Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Nipende kurudisha shukrani kwako wewe ambaye umeamua kutupa support yako kwa kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu, lakini pia umesha turn on notification. Hii ni kuhakikisha kwamba hutaki kupitwa na lolote lile kutoka kwetu. Lakini kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana ni kwamba hivi unamkumbuka yule striker hatari wa AS Vita Jean Makusu Mundele? Basi ni kwamba bado mchezaji huyo ana ndoto za kuitumikia klabu ya Simba Sport Club endapo mipango itakaa sawa. Basi tunaambiwa striker huyo anaitaka namba Simba. Iko hivi, kwa sasa Mundele ni mchezaji halali wa timu ya RC Berkane ama Berkane ya nchini Morocco aliyokuzwa na AS Vita mwaka 2018 na kuanza kuitumikia mwaka uliofuata kwa mkataba wa miaka miwili. Itakapofikia Mei mwaka huu, striker huyo atakuwa mchezaji huru na kama klabu yake haitoridhia makubaliano ya kuongeza mkataba, basi atakwenda kutafuta changamoto katika klabu nyingine. Akizungumza na Talent Online TV Jumatano kwa njia ya mtandao, Mundele alisema anatamani kurudi Afrika lakini zaidi akitaka kuichezea klabu ya Simba ambayo ana taarifa rafiki yake Deo Kanda aliyetokea TP Mazembe na wote raia wa DRC anachezea. Alisema kabla ya kupata ofa ya kujiunga na klabu yake hiyo ya sasa aliwahi kuzungumza na viongozi wa Simba lakini hawakufikia makubaliano baada ya wakala wake kutaka acheze soka nchini Morocco. Anasema kama nitarudi Afrika nitapenda kuichezea Simba ile ya Tanzania, kule yupo Deo Kanda mchezaji mzuri kushirikiana naye, alisema Mundele. Endapo Simba itatimiza ahadi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kuboresha kikosi cha timu hiyo kwa kutoa ubingwa msimu huu, basi safari ya Mundele kuja Msimbazi itakuwa nyeupe kutokana na uwezo wake wa kupachika mabao hususan katika mechi za kimataifa. Namna hiyo Mundele huyo naambiwa anataka kutua pale Msimbazi. Kila kitu kinawezekana bwana. Lakini pia tukitazama kwa upande wa habari nyingine bwana, ni hatari sana. Tunaambiwaje hapa habari nyingine? Bernard Morrison ashangazwa na mashabiki wa Yanga. Kwa nini tena na kati walikuwa wanamtegemea? Bwana, ni kwamba Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa mchezo wake wa kwanza dhidi ya Singida United alishangazwa na mashabiki wake kwa kumpa zawadi ya fedha, jambo ambalo hakutarajia. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Namfua, Morrison alitoa pasi yake ya kwanza ya bao lilofungwa na kiungo mwenzake Haruna Niyonzima. Morrison alisema baada ya mchezo wetu dhidi ya Singida United, mashabiki waliniita nikidhani kwamba wanahitaji tupige nao picha, lakini ghafla kila mmoja akatoa fedha moja 10,000, mwingine 5,000, jambo ambalo nilikuwa sijazoea awali na nilifurahishwa na upendo wa mashabiki. Kwenye mchezo wake wa kwanza wa dabi dhidi ya Simba, Morrison alifunga bao la ushindi dakika 44 kwa njia ya faulo na kuipa pointi 3 muhimu. Haya bwana, asante sana namna hiyo. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine ipo namna hii, nasema kwamba wapewa kazi maalum.
Mtibwa Sugar.
Kazi gani ambayo wamepewa? Hebu twende sambamba tuangalie wamepewa kazi gani? Bwana, ni kwamba uongozi wa Mtibwa Sugar umesema kuwa kwa sasa wachezaji wanapaswa watulie na familia zao na kutoa elimu kuhusu virusi vya corona. Virusi vya corona. Akizungumza na Talent Sports, ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amesema kuwa kwa sasa wamevunja kambi kufuatia agizo la serikali. Anasema tumevunja kambi kutokana na agizo la serikali kutoruhusu mikusanyiko isiyo Ya lazima ili kujikinga na kusambaa kwa virusi vya korona. Tumewaambia wachezaji kwamba wanapaswa watulie na familia zao na kutoa elimu bora ya kujikinga na virusi, kwani wao ni mabalozi wazuri. Kwa sasa hatutakuwa na kambi, tumeivunja rasmi. Kila mchezaji ataendelea na ratiba zake akiwa nyumbani. Ni matumaini yetu baada ya muda hali itatengamaa na maisha yataendelea. Ndivyo alivyoweza kusema Tobias Kifaru, afisa habari wa Mtibwa Sugar. Lakini pia nikisalia hapa hapa Bongo, naambiwa Sheva apewa mazoezi maalum, awaomba mashabiki wa muombee. Tena yapi hayo? E bwana, ni kwamba Miraji Athuman Sheva anatarajiwa kuanza mazoezi ya kunyonga baiskeli kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kurudi rasmi uwanjani akitokea kwenye majeraha. Sheva ameweka wazi kwamba mazoezi hayo ya wiki mbili yatamfanya arudi katika ubora wake ule ule ambao alikuwa nao kabla ya kupata majeraha hayo. Sheva anatibu majeraha ya mfupa mdogo katika mguu wa kulia ambayo aliyapata akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na alitonesha tena majeraha hayo alipokuwa na klabu ya Simba kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo Simba ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0. Sheva anasema kwa sasa nimepewa mazoezi maalum ambayo nitayafanya ili kurejea kwenye ubora wangu. Kwa muda wa wiki mbili nitakuwa ninaendesha baiskeli maalum kwa ajili ya kujiweka sawa. Mashabiki naomba mniombee. Sheva ameweza kutumia mabao 6 ndani ya ligi kuu bara na ametoa pasi moja ya bao huku akisababisha penalti 2 zilizofungwa na mshambuliaji Meddie Kagere. Namna hiyo. Sawa, lakini bado nikisalia hapa hapa Bongo, nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia kwamba inaniambia Mtibwa Sugar yaachana na ishu ya gharama walizotumia Tanga. E bwana, ni kwamba uongozi wa Mtibwa Sugar umesema kuwa umeachana na suala la kufikiria gharama walizotumia kujiandaa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union na badala yake wanarejea Morogoro kuvunja kambi kabla ya ligi kuu bara. Nadhani washaivunja. Kusimamishwa kwa serikali kutokana na kusambaa virusi vya korona Machi 17, Mtibwa Sugar ilitakiwa icheze na Coastal Union uwanja wa Mkwakwani Machi 18. Akizungumza na Talent Sport, habari ya ofisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amesema kuwa walikuwa wamemalizana, lakini kuwa wameshamaliza maandalizi yote kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union kabla ya mchezo huo kusitishwa, kwani corona ni jambo la dunia nzima. Anasema tulikuwa na mchezo na Coastal Union, kila kitu kilikuwa sawa, tulishawasili tayari na kila kitu kilikuwa sawa, ilikuwa tunasubiri muda wa kumalizana na Coastal Union. Kwa sasa tunarejea Morogoro ili kuendelea na masuala mengine, huku tukiomba suala hilo lipite salama. Mtibwa Sugar ipo nafasi ya 14 ikiwa na michezo 29, imeshinda mechi 8 na imeambulia sare 9 kama ilivyo kwa Mbeya City ambayo ni yenyewe ipo nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Lakini pia kwa upande wa habari nyingine ipo namna hii.